Naitwa Hamisi Idi Katuga, ni katibu mkuu wa taasisi ya BNC Foundation. Tujenge mwafaka wa kitaifa Tanzania. Kusudio letu ni kuwashauri viongozi wa Chadema kwamba wasitishe maandamano kwa sababu wao wanataka kuishinikiza serikali juu ya hoja ya kubadilisha katiba ya Warioba, juu ya hoja ya maisha magumu, juu ya hoja ya miswada ya uchaguzi. Lakini swala kubwa ni majadiliano, kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Kuitisha maandamano, athari za maandamano, tuna historia ya athari za maandamano. Tutakumbuka maandamano yaliyoandaliwa na CUF mwaka 2001 yalileta vifo, maafa. Sasa hii tarehe 24, ndugu wananchi wa Tanzania, tunachowaomba tusijitokeze kwenye maandamano kwa sababu maandamano yanaleta historia ya mauaji. Vurugu ndio mwanzo wa maandamano. Tuangalie inavyojitokeza Palestina na Gaza. Tuangalie maandamano yanayojitokeza michafuko yote duniani yanatokana na maandamano. Maandamano kwa sasa yameishapitwa na wakati. Kufanya ndiyo njia pekee ya kuweza kuwasilisha hoja. Kwa kuwa maandamano ya Chadema wamedai maandamano yao watayafanya kuelekea ubalozi, kuelekea umoja, ofisi za Umoja wa Mataifa, ni vema basi badala ya maandamano wakae meza moja wajadiliane, lakini hoja ya msingi si hoja ya msingi wanaodai Chadema si iliyowasilishwa na Baraza la Vyama vya Siasa. Baraza la Vyama vya Siasa wamewasilisha mjadala wa kubadilisha kanuni za uchaguzi. Hoja za Chadema ni maisha magumu. Hivi tujiulize, kwa mfano maandamano yakijitokeza ndio maisha magumu yataisha? Sio hoja ya kumaliza maisha magumu. Kwa hiyo cha msingi ni kuwasilisha hoja za msingi, wakae mezani. Tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, ameitisha vikao vingi Ikulu vya maridhiano, wafike basi mahara wakaendeleza vikao hivyo vya maridhiano. Kuwaingiza watu barabarani ni athari. Watanzania wamezoea amani. Watanzania si watu wa vurugu. Watanzania wanahitaji amani, muafaka, umoja wa kitaifa na mshikamano. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Tanzania, boda boda, mama lishe, bajaji, makundi yote ya kijamii, tusijihusishe katika maandamano ya tarehe 24. Yataathiri maisha yetu ya kila siku. Heri hiki kidogo tunachokipata kuliko kile kikubwa tunachodanganywa. Mimi nadhani ni kudanganywa. Tulidanganywa kipindi cha nyuma. Wenyewe mliona maandamano ya CUF. Kipindi cha CUF mimi nilikuwa mratibu wa maandamano ya CUF. Nilikuwa naibu mkurugenzi wa mipango na uchaguzi wa CUF. Athari zake tuliziona. Sasa pale ambapo hapastahili kufanyika tusemezane. Chadema, sitisheni maandamano haya, kaeni meza moja katika kufikia muafaka wa masuala haya. Na kusudio kubwa, miswada ya kisheria ndiyo hoja ya msingi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tanzania kwa ujumla, tusishiriki maandamano ya tarehe 24 kwa ajili ya faida ya taifa letu, ili tujenge umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Langu lilikuwa ni hilo.
Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu. Hatua ya kwanza, tunaomba Chadema wazidishe ustahamilivu, hata kama wao wanaona maoni yao hayajachukuliwa, bado wanayo fursa ya kuuaminisha umma wa Tanzania kwamba hoja zao ni hoja za kimsingi, hoja zao ni hoja za kimsingi kwa kutumia njia ya kukaa meza moja na kueleza mapungufu wanayoyaona, maana miswada yenyewe haijapitishwa, inakwenda kusoma mara ya pili bungeni. Kwa kuwa hawana imani na CCM na hasa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Walishakaa naye katika vikao Ikulu kutafuta maridhiano. Tunashauri kwa kuzingatia haya. Na mimi hapa nahisi Watanzania wanaposema kwamba wana mashaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hivi tunataraji wa Tanzania Samia afanye nini? Atufanyie nini wa Tanzania katika kutuletea jambo kubwa la amani, umoja na mshikamano? Katuletea umoja na mshikamano, katuondoshea amani na utulivu. Yaani utulivu unaweza ukatulia kwa lazima, lakini sasa unapata kushauri, unapata kushiriki katika mambo mbalimbali. Tatizo labda hapa unataka kuonesha ukubwa uliokuwa nao na wewe unajitutumua ili na wewe uonekane. Sasa si vizuri kutumia fursa ambayo imetoka, umeona, ukaitumia kwa maslahi yako wewe binafsi. Hii fursa ya mijadala mbalimbali ya kuleta umoja na mshikamano ni Watanzania wote, wote tushikamane. Haina sababu, umeona, ya wewe kujiona ni powerful kwamba unaweza kufanya chochote zaidi ya Watanzania wengine. Sasa hili ni tatizo, umeona. Tunaambia ndugu zetu wa Chadema, wawe wavumilivu. Si lazima hoja zao zitekelezwe kwa wakati ule ule. Wanaposema, umeona, wasubiri. Umeona, ndivyo tulivyo silka na hulka zetu wa Tanzania. Umeona, hoja hii ya kuandamana ingepelekwa kwenye chama, kwa mtiririko wa chama, kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya wakajadili, ngazi ya mpaka ngazi ya tawi, kwa sababu hao tawini ndio unawategemea wakatoke wakaandamane. Lakini unapotumia Facebook wanaweza hata barabarani wakaingia wahuni, wakaingia hata waporaji. Umeona? Kwa hiyo tunaishauri Chadema, kimsingi hoja zao ni za msingi. Hoja hizi kusitisha miswada ya sheria ya uchaguzi kama anavyodai, kukwamua katiba ya Warioba na hali ngumu ya maisha. Sasa mimi nadhani waandishi wa habari, Chadema kutokana na hali yao wamejikita hapa kwenye hali ngumu ya maisha ya Watanzania. Kutokana na hali ngumu hii, hoja wameiweka ili wasaidie kujenga hoja za kutafuta madaraka. Wameiweka hoja hii iwasaidie ili wananchi waone hali ngumu, basi Chadema atupigania. Ni kweli kwamba Chadema atupigania, lakini tuna hali ngumu, umeona. Lakini kuna hoja za msingi ambazo moja kwa moja zinakwenda kwenye kuzungumzia madaraka, kujenga hoja za kwamba kwa sisi hatupati madaraka. Madaraka wa Tanzania wote wanataka madaraka, sote tunataka madaraka, lakini madaraka yana mgawanyo na wakati wake ukifika. Si lazima upoteze watu, si lazima uumize watu, umeona, ili wewe upate madaraka. Utawala unakuja, Mwenyezi Mungu kajalia, Samia hakutarajia, Mwenyezi Mungu kampelekea, umeona, kamchagua, kawa rais wetu katika nchi. Kwa hiyo vitu vingine Mwenyezi Mungu tu anakuletea, si lazima uvipambanie, uvipiganie kwa hali na mali, umwage damu, msikia? Kwa hiyo Watanzania tunakuombeni kwa dhati kabisa, BNC Foundation, tuzungumze kabla hatujenda katika kuwaletea wananchi maafa, basi tuzungumze.
Jina naitwa Mariam Hamisi Kisebengo, ni mwenyekiti wa vijana BNC Foundation. Tujenge mwafaka kitaifa. Kwa tamko la maandamano la Chadema walilolitamka kwamba watafanya maandamano tarehe 24 mwezi wa kwanza. Hofu, nilikuwa napenda kutoa hofu yangu ama rai yangu kwa wananchi, wanawake wenzangu, vijana, msije mkatokeza kwenye maandamano haya. Kwa sababu gani? Sababu moja, tunaweza tukasababisha tukapata maradhi, vilema, maradhi mbalimbali ambayo yanaweza katokeza tukasababisha tukapata machafuko mbalimbali.
Hasa katika vijana. Hofu yangu kubwa, vijana, kuna kazi nyingi sana zinajitokeza na mnatakiwa nyinyi mpambane ili kujenga maisha yenu. Mnapokuja kutafuta hali hii, mnakuja kuleta madhara katika familia zenu. Wanawake wenzangu, hali hii ambayo tunaoenda nayo sasa hivi, kuna kazi nyingi zinajitokeza, kuna vitu vingi vya kufanya, lakini tunapoacha kufanya kazi hizi, tunaenda kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kuandamana. Jamani, rai yangu ni kwenda kufata matatizo ambayo tunaenda kuyatafuta wenyewe. Kama BNC Foundation tunapinga zoezi hili. Tunatakiwa tusijitokeze kwenye maandamano hayo, kwani yanaweza kutuletea athari Tanzania yetu. Si vyema jamani. Tunaomba dua maandamano haya yasifanyike. Tunawaombeni Chadema mkae pamoja na serikali, mkae pamoja, muelewane,